Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Oh, mbarikiwe sana ambao mnaendelea kutufuatilia, na tumekuwa na kipindi kizuri sana cha ujasiriamali ambako tumekuwa tukijifunza habari za mila ama mitazamo potofu.
Naam.
Naamini ewe ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, unaendelea kubarikiwa kwa uzuri sana, na tunapoendelea kufanya matengenezo ili kuendelea kufanikiwa si tu kiroho basi bali kiuchumi pia.
Naam. Tupende kuwashukuru wale ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia redio, lakini pia kupitia luninga zenu. Tunasema ya kwamba Mungu awabariki. Lakini pia tumepokea taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Kutokea kule Kiterere, Rorya Mara. Kuna mtu ametutumia taarifa, ubarikiwe. Lakini CCM Ndago kule Singida nao wanasema kwamba wanatupata kwa uzuri. Lakini bila kusahau Katoro Geita, mbali huko, huyu ndugu Peace James anasema kwamba anaendelea kubarikiwa. Lakini Ikungi kule Singida, Neema Festo naye anasema kwamba wanabarikiwa.
Tunatoa shukrani za pekee kwa wewe mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi, na tunashukuru sana kwa taarifa ambayo tunaendelea kuipata. Kumbuka taarifa yako ni ya msingi sana, na usiache kututumia taarifa. Inawezekana jana ulitutumia, tuma na leo tena. Lakini tumepata taarifa kwamba huko vituoni wako watu ambao tayari wameanza kujitoa kwa ajili ya ubatizo.
Naam.
Tafadhali, hilo jambo ni la msingi sana. Kumbuka kutupa taarifa na Mungu akubariki. Moja kwa moja kutoka Iduda, Iziwa, Mbeya, tunaambiwa kwamba kuna watu zaidi ya 20 pale wanaendelea kubarikiwa. Lakini kutoka kundi la Kapanga wanasema watu wengi.
Naam.
Hii mikutano ni ya ajabu sana. Lwezera shule ya msingi Geita huko, Joseph Sustenes anasema watu zaidi ya 50 wako wakiendelea kutufuatilia.
Amina, amina, amina.
Ndio.
Lakini sasa nafikiri ni somo lingine linafuata.
Naam.
Naam. Na hili ni somo la ndoa na familia ambalo tumekuwa tunaendelea kulifuatilia kutokea mahali hapa. Na kumbuka ya kwamba anayetuletea somo hili ni Mchungaji Ndigani Ngondo, na anakuja na somo ambalo linasema,
Leo tunaendelea na ule mwendelezo wetu tuliouanza jana. Inaendelea kwa kusema kwamba siri ya ndoa yenye mafanikio, sehemu inayofuata. Endelea, jiandae, kuwa tayari.
naam,
Anakuja kwetu Mama Tuli. Huyu si Mama Tuli Musiani, ila ni Mama Tuli Mwanyilu. Yeye anakuja kwa ajili ya kutukabidhi mikononi mwa Mungu. Alafu kwaya yetu nzuri ya vijana kutoka Ilemi nao watakuja na wimbo wa kumkaribisha Mchungaji Ndigani Ngondo.
unaosema tu wapitaji tu wasafiri.
Kaa tayari.
Lakini tunasafiri kwenda wapi? Tumekaribia nyumbani. Baki nasi.
Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni uliye mwema, tunakushukuru Baba kwa jioni nzuri ya leo. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi. Mbele yetu kuna kipindi kinachoanza cha ndoa na familia. Baba, tunakuomba na kukusihi kwamba katupatie usikivu na kuweza kuelewa. Hatimaye mwisho wa mikutano hii, Mungu, tukawe tumebadilika na hatimaye tukausogelee msalaba wako. Ponya ndoa zetu, ponya familia zetu. Namweka mikononi mwako mhuduma atakaohudumia. Tunanyamaza na kuamini kwamba Mungu umesikia, utakuwa pamoja nasi. Kwa sababu tumeomba na kuamini katika jina lako Yesu. Amina.
Tuwapitaji tuwasafiri duniani, tukaze mwendo tufike kule mbinguni. Baada ya mwendo tutavikwa taji naye Bwana, tukiwa washindi wa dhambi. Tuwapitaji tuwasafiri Tukaze mwendo tufike kule mbinguni. Baada ya mwendo tutavikwa taji naye Bwana, tukiwa washindi wa dhambi. Iache dunia nayo mambo yake, kwani yote yanapita. Mtazame Yesu Bwana, twende naye mbinguni. Iache dunia nayo mambo yake, kwani yote yanapita. Mtazame Yesu Bwana, twende naye mbinguni. Ahadi yake Mwokozi kweli hakika, alisema akishaandaa makao, atarudi tena atuchukue twende naye tuishi mbinguni milele. Ahadi yake Mwokozi kweli hakika, alisema akishaandaa makao, atarudi tena atuchukue twende naye tuishi mbinguni milele. Iache dunia nayo mambo yake, kwani yote yanapita. Mtazame Yesu Bwana, twende naye mbinguni. Iache dunia nayo mambo yake, kwani yote yanapita. Mtazame Yesu Bwana, twende naye mbinguni.
Mbeya 2019. Tumekaribia nyumbani. Karibuni tena katika kipindi chetu cha pili baada ya kipindi kile cha kwanza cha ujasiriamali. Naomba tuanze na lile fungu letu kuu, Waibrania 13 fungu la 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Bwana wabariki sana. Karibuni katika somo letu la leo. Jana tulikuwa na somo ambalo tulikuwa tujaribu kuangalia asili za ndoa yenye furaha. Tuliona kwamba yapo mambo makuu manne ambayo kila mwanandoa anahitaji kuyafahamu. Mambo hayo makuu manne ni ya muhimu zaidi kuweza kuyafahamu kwa sababu yanalinda mipaka ya ndoa zetu katika maisha yetu kulingana na neno la Mwenyezi Mungu. Tuliangalia jambo la kwanza kwamba ndoa ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Hilo ni la kwanza kabisa. Ukikosea hapo umeshaharibu mpango mzima wa ndoa. Kwa hiyo ndoa ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Huo ndio mpango wa Mungu wa ndoa. Na tuliangalia kwamba Mungu aliyeanzisha ndoa alianzisha mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, jambo ambalo Mungu alikuwa ameliweka kwa wazi kabisa ili liweze kuwa msaada mkubwa katika maisha yetu kuweza kuelewa. Na baada ya hapo tukaona sababu nyingine ya pili ambayo ni muhimu kabisa kulinda ndoa zetu ni kwamba mme na mke au ndoa kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu kwamba ni mwili mmoja. Tuliangalia kwamba ni mwili mmoja na tukaona mme na mke wasipokuwa mwili mmoja, hiyo sio ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu zinazoongeza furaha na mahusiano mazuri katika maisha yao. Lakini jana ambalo tuliishia lilikuwa ndoa ni ya maisha yote, hakuna taraka kwenye ndoa kwa lugha rahisi.
Na hiyo ndio kipengele ambacho tuliendelea nacho, kwamba unapoishi na mke wako au na mume wako usiwe na wazo la kwamba siku moja nitatalikiwa au nitaachana naye. Ukishakuwa na wazo hilo hutafurahia maisha, na neno la Mungu limekataa. Lakini jana tuliishia mahali hapa kwamba zipo sababu ambazo mtu anaweza akaoa au kuolewa tena. Zipo sababu nne. Ni katika kipengele cha tatu, zipo sababu nne. Sababu ya kwanza ni kifo. Mmoja anapokufa, jana tulisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:39, Biblia ikatuambia mwanamke hufungwa maadamu mume yu hai, lakini ikiwa mume amefariki yu huru kuolewa na mtu mwingine yoyote katika Bwana tu kama ataamua. Na sio kwamba ni lazima, maana ukifiwa si lazima kwamba uoe. Unaweza ukaamua usioe au ukaamua kuoa. Na ukioa ukiwa umefiwa au mmoja amekufa kati yenu, ndoa yako itaendelea kuwa halali, lakini vinginevyo sio halali. Na katika kitabu cha Warumi 7 fungu la 2 pia tulisoma, inasema kwa maana mwanamke aliye na mmewe amefungwa na sheria kwa yule mmewe wakati anapokuwa yu hai, bali anapokuwa amefariki mmewe amefunguliwa na ile sheria. Kwa hiyo ndoa ni sheria inawafunga, ni mkataba wa maisha yote ya ndoa. Sasa tunaendelea kipengele cha pili. Kipengele cha pili ambacho mtu anaruhusiwa kuoa au kuolewa tena. Kipengele cha pili kiko hivi: ni mmojawapo kati ya wanandoa anapokosa kuwa mwaminifu katika maisha ya ndoa, yani sababu ya uzinzi na uasherati. Hii ni sababu tosha ya kuvunja ndoa, moja, kutokuwa mwaminifu kwa zile ahadi za ndoa. Lakini pia unaweza ukamsamehe. Unaweza ukamsamehe. Yani kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu, sababu hii inaruhusiwa kuvunja ndoa, maana umevunja mikataba ya maisha ya ndoa. Yani mmojawapo awe mwanaume au mwanamke, anapokuwa mzinzi au mwasherati, basi huyu mmoja ana haki kuvunja ndoa, na kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu anaruhusiwa kuoa na ndoa yake itakuwa halali. Anaweza kumsamehe, anaweza kumsamehe. Ikiwa hata msamehe, anaruhusiwa kuoa na hata hesabiwa kuwa ni mzinzi akiwa mke mwingine, maana huyu ndiye aliyejitoa kwake kwa kuvunja zile haki za ndoa. Hebu angalia Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 na lile fungu la 9. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: nami nawaambia, huyu ni Yesu mwenyewe, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amoaye yule aliyeachwa azini. Hilo neno, kuna kaneno hapo katikati kasema isipokuwa. Watu wengi wanaosoma fungu hili wanashindwa kuelewa. Yesu alisema mtu akimwacha mke wake. Ukiacha neno isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, unaweza ukalisoma hivi: nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mke wake akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Kwa ina maana mtu akimwacha mke wake akaoa mwingine bila sababu hii ya uzinzi, basi huyo ni mzinzi. Kwa hiyo sababu ambayo mtu anaweza kumwacha mke wake ni mmoja anapokosa kuwa mwaminifu. Ndio maana wanandoa mtuwe kwamba uaminifu kwenye ndoa ni jambo la muhimu kabisa. Uwe mwaminifu kabisa katika maisha yako. Yaani unapokosa kuwa mwaminifu, hiyo ndoa mbele za Mwenyezi Mungu si ndoa halali, ni ndoa ya uchafu ambao Mungu haruhusu uweze kufanyika kwa wanandoa. Kwa hiyo lazima uwe makini kabisa, uwe mwanaume uwe mwanamke. Na Yesu aliruhusu, aliona ubaya wa uzinzi kwa wanandoa. Yesu aliruhusu kuvunja ndoa ikiwa mmoja wenu ataanza kugawia wengine haki za ndoa, yaani uzinzi. Na tulijifunza jana kwamba mwanaume ana haki za mke wake na mwanamke ana haki za mume wake, na hizo haki hagawiwi mtu mwingine yoyote, ni za mmoja tu katika maisha haya mpaka kifo kitakapowatenganisha. Sasa Yesu alisema ikiwa mmojawapo hawa wanandoa akaanza kugawa zile haki za ndoa, basi ni afadhali kuvunja ndoa, maana navunja lile agano la ndoa. Je, jambo lingine, ukimwacha mwenzako kwa sababu ya imani. Jambo la tatu ni kumwacha mwanamke au mwanaume kwa sababu ya imani. Naomba usikilize swali jambo hili pia. Hili ni jambo la tatu ambalo mtu akiachana na mume wake, akioa au kuolewa, ndoa yake itakuwa halali. Nimesema jambo la kwanza ni kifo. Jambo la pili ni mmoja anapokosa kuwa mwaminifu, yani ni mzinzi au mwasherati. Mwasherati ni matendo yote ya uchafu, kinyume cha maumbile, mwanaume kwa mwanaume na wengine mwanaume na vingine vyovyote vile. Hayo yote yamejumlishwa katika neno moja. Ikiwa mmoja wapo ataanza kufanya hayo, hiyo ndoa inaruhusiwa kuvunja. Sasa la tatu ni hili ambalo mtu anaruhusiwa kuoa, ndoa yake ikawa salama, ni kumwacha mwenzake kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya imani. Hii inawezekana kutokea wakati mmoja anapomchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake wa maisha yake. Yule asiyeamini akaamua kumfukuza na kumkataa mwenzake kwa sababu ya imani. Unajua, Kwenye ndoa hatuwezi kwenda wote mbinguni, kila mmoja kwenda mbinguni ni peke yake. Na tulipokuwa naanza tulijifunza kwamba mwanaume na mwanamke ni mwili mmoja, ila sio roho moja. Yaani ni mwili mmoja lakini sio roho moja. Ikiwa na maana kila mmoja ana haki kumwabudu Mungu bila kupingwa na mwingine yoyote. Najua kuna wanawake wengine unakuta anasema mimi siwezi kuendelea kumwamini Yesu kwa sababu mume wangu ananizuia. Wewe ni mjinga na utaenda motoni na mume wako hatakusaidia. Na wengine unakuta ni mwanamume anasema mke wangu ananizuia, nataka nisizali, kwa hiyo mimi siwezi. Wewe pia ni mjinga. Kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu, ndoa haiwezi, yani mwanamume hawezi kukuzuia kumwabudu Mungu kwa sababu ya ndoa, wala mwanamke hawezi kuzuia kumwabudu Mungu kwa sababu ya ndoa. Na Biblia imesema kama mmoja wapo atataka kuzuia na anataka kuvunja ndoa kwa hilo, ni afadhali ndoa ivunjike kuliko kuvunja uhusiano na Mungu wako wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 fungu la 13 mpaka la 15. Sikiliza Biblia inavyosema. Wakorinto wa kwanza 7. Uone kwamba kumbe kumcha Mungu na ndoa ni vitu viwili tofauti. Yaani ni afadhali ndoa ivunjike kuliko kuachana na Mungu. Sasa kuna watu wanaachana na Mungu eti kutunza ndoa. Mtapoteza muda wenu bure. Biblia inasema hivi, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mke, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mume. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Sikiza sasa fungu la 15. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyu ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita kwa amani. Fungu la 15 linasema anayeanza ni yule asiyeamini. Haina maana wewe ukiamini ukiwa na mume wako haamini useme mimi namwacha kwa sababu hajaamini. Utakuwa umekosea. Maana Yesu ametuita kwa amani. Yaani wewe ukiamini mume wako hajaamini au mke wako hajaamini, wewe ndio utaendelea kusababisha amani nyumbani. Wewe huwezi ukamwacha. Hata kama ni mlevi analala kilabuni, atakuwa mume wako ni huyo huyo. Hata kama ni mchawi anaruka usiku, kikubwa tu haendi na wewe, ni mume wako huyo huyo. Huwezi ukamwacha kwamba mimi nasikia anaruka siku hizi, anaenda kuoga ziwani, anarudi kwa asubuhi mimi. Yaani hiyo sio sababu, haitoshi kabisa. Wewe uliyeamini huwezi ukamwacha, unaendelea kuwa naye. Kwa hiyo lazima uifahamu vizuri kwamba wewe uliyeamini huwezi ukamwacha, ila yule asiyeamini ndiye awe tayari kumwacha huyu. Sasa kama wewe ambaye umeamini mwenzako kaamua kukuacha, basi wewe hufungiki, unaruhusiwa kuolewa. Isipokuwa taratibu zikifanyika za upatanisho na usuluhishi kashindikana, basi unaenda kupata haki kwa mujibu wa sheria ya nchi, na kwa mujibu hiyo hiyo ndoa inakuwa ni halali mbele za Mwenyezi Mungu, una haki kuoa au kuolewa tena. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ni kuoa au kuolewa na towashi. Hii huwa haitokei mara nyingi. Hii inaweza kutokea wakati kijana wa kiume anafungishiwa ndoa na wakati anajua ni towashi. Towashi ni mwanaume yeyote asiyekuwa na uwezo wa nguvu za kiume. Hapo hakuna ndoa, maana ndoa ni tendo lenyewe la ngono kama tulivyoangalia, au binti akaolewa hana viungo vinavyowezesha ngono kufanyika, na ikithibitisha hivyo, hiyo ndoa sio ndoa, inavunjwa na vyeti vyao ni batili, anaoa tena. Yaani ikitokea hivi, zamani wazee wa zamani walikuwa nao na utaratibu wao, lakini kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu ikitokea hivyo ni kosa. Sasa zingatia yafuatayo. Naomba uzingatie katika kipengele hiki, unayenisikiliza ulioa na kuolewa. Angalizo, inaweza kutokea wakati mnaishi pamoja wote mko vizuri kabisa, ila ugonjwa ukatokea kati yenu katika safari ya maisha ya ndoa. Mfano kama vile kupooza, au mwanaume akapooza au mwanamke akapooza. Na akishapooza uwezekano wa kufanya lile mahusiano haitawezekana. Au akapatwa na ugonjwa, magonjwa kama kisukari, ajali, mahusiano ya ndoa hayatakuwepo. Sije ukasema kwamba ameshapooza sasa hizi natafuta mwingine. Hamna kutafuta mwingine. Na wale ambao tunafunga ndoa makanisani huwa tunapishwa na wachungaji kwamba utakuwa tayari mtavumiliana, na kwa magonjwa tunasema ndio. Inaweza katokea magonjwa, usianze kusema mimi nimevumilia nimeshindwa. Mbona uliapa? Utavumilia mpaka kaburini. Hakuna kuoa wala kuolewa. Akipatwa na kisukari mama inabidi uwe na moyo mkuu. Mwende tu kuimba nyimbo za Kristo bila kelele, mkijiandaa kukaribishwa nyumbani. Hakuna shida hiyo. Na usije ukaanza kuleta matatizo kuitaita wachungaji, naomba maombi. Maombi tu wachungaji ni uwe mvumilivu katika hili. Basi. Kwa hiyo hilo lazima ufahamu. Usije ukatoa uzuru kwamba niliambiwa. Huyu ni wale ambao wameoana kumekuwa na shida.
Hata hawajafanya chochote. Lakini mkianza safari, mmezaa katoto kamoja ikatokea shida, utavumilia maisha yenu yote, hata kama mna miaka 30 40 mbele, mtavumilia. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pekee. Lakini jambo lingine, hiyo ni sababu ya nne kama inaweza kutokea. Sasa ikiwa zipo sababu hizo mkaachana inakuwaje? Ikiwa sio sababu hizo, unajua kuna wengine wanaweza kuachana au wakatengana kwenye ndoa, sababu zisiwe ni hizo nne, inakuwaje? Mwisho sikiliza, kama mambo yamekuwa magumu kabisa kwenye ndoa yako na unaona inashindikana kabisa kuishi na mume wako au na mke wako, mnaruhusiwa kutengana, ila hakuna kuoa wala kuolewa mpaka utakapoenda kaburini, na hivi utakuwa salama mbinguni, utaingia. Tusije tukaona unaanza kutamani tamani wengine unajirambaramba ulimi. Ukikuta mmekukuta mmekumbukana, basi mnarudiana. Sisi tunampongeza Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mungu. Hakuna kuoa wala kuolewa. Sikiliza Biblia inavyosema, maana haya maneno yangu ni maneno ya Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 fungu la 10 na la 11. Biblia inasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Biblia bado inazuia kuachana, kipengele chetu cha tatu cha kulinda maisha ya furaha ya ndoa, kwamba ni mwiko kuachana, lakini ikiwa wataachana basi akae asioe au asiolewe. Na kama wakipatana, Biblia inasema au mpatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Yaani wewe ni kweli umeachana, lakini si kwamba kuna talaka. Yaani tunajua huyu ndiye mke wako na ila mmetengana. Mkiendelea kuishi hivyo, hakuna kuoa wala kuolewa na mkao waaminifu, mnaruhusiwa mbele za Mungu kwamba ninyi ni watakatifu, maana hatuwezi kujua kilichowafanya mkatengana, lakini masharti ulishajifunga kwa mwenzako na huyu alijifunga kwa mwingine, kwa hiyo hakuna kuoa wala kuolewa. Naomba uyazingatie hayo. Unajua swala la ndoa ni la muhimu sana. Ukichezea ndoa hutauona uzima wa milele. Na ndio maana tunapojifunza hapa si tu kutaka kujifurahisha, lakini ili kuelewa, ili tuishi vizuri katika ndoa zetu, tusaidie kurudi nyumbani katika makao yale ya mbinguni. Jambo la mwisho katika ndoa yenye furaha, ndoa ni watu wa jinsia mbili tofauti. Kwa nini muhimu kujifunza? Kwa sababu ulimwengu umeasi, umeenda mbali na umeanzisha mambo mengine ambayo ni mabaya, yanaendelea naendelea, na tunasikia hata wale wanaosoma neno la Mungu Biblia wameshaingia katika mstari huo mbaya. Sasa lazima tujifunze kwamba ndoa halali ni ya watu wa jinsia mbili tofauti, yaani mwanaume na mwanamke. Hiyo ndio ndoa halali. Na tunaposema ndoa halali, maana yake Mungu aliumba mwanaume na mwanamke na aliweka mahusiano yao ya kuvutiana kama nilivyoeleza. Kwa hiyo hiyo ndio ndoa, lakini kinyume na hapo sio ndoa. Hata kama nchi zetu na serikali na baba wa viongozi wa dini wengine wanaweza kuwa na ruhusu, ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Sikiliza Biblia, na hili halijaanza leo. Mambo ya Walawi sura ya 20 fungu la 13. Mambo ya Walawi sura ya 20 fungu la 13, neno la Mwenyezi Mungu linasema, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. Kwa hiyo si kwamba limeanza leo. Unaposikia leo watu wanahamasisha ushoga, ulikuwepo tangu zamani. Na Biblia imetueleza Mungu wakati ule wa Agano la Kale aliamrisha kwamba mkiwakuta mashoga msiwaache, mnatafuta mpini wa jembe au wa shoka. Hakikisha mnapasua vichwa kabisa ili kufuta uovu. Pasua kabisa kabisa, yani kuondoa uovu katika Israeli. Lazima wauawe. Dhambi hii ndiyo iliyokisiri wakati wa Sodoma na Gomora, miji iliyoishi Lutu, Mungu aliangamiza miji ile. Leo pia na kizazi hiki cha kwetu ndio dhambi zinazoendelea leo. Ushoga, yani wanaume na wanaume, ni kitu cha kawaida kinaendelea tu duniani, lakini hiyo ni dhambi. Leo hatuwaui, ila Mungu ataua siku ya mwisho. Na wewe ulieoa na kuolewa, hakikisha Mungu akusaidie usije ukaingia katika makosa kama hayo. Hata kama dunia itafagilia, itaona jambo linafaa, sisi kama watu wa Mungu ni kosa na ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mungu aliruhusu kwamba hawa watu, hakikisha unatafuta kifaa cha kuua. Na ilikuwa ukiwakuta mashoga akipokonyoka mmoja, wanasikitika, wanaweza kuchapa hata wewe. Haikutakiwa pokonyoke, ni kuua wote wawili. Katika kitabu cha Warumi 1:26 katika Agano Jipya, sikiza Biblia inavyosema. Warumi 1 fungu la 26 na 27. Hivyo Mungu inasema hivyo, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ndio tulikuwa tunaangalia, mama, usibadili matumizi ya asili kufanya yale ambayo sio yenyewe. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa hiyo hili ni jambo la pekee ambalo lazima uweze kuwa makini kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo wanaume walibadili matumizi ya mke ya asili na wanawake walibadili matumizi ya mke ya asili.
Mungu alishaweka matumizi ya ndoa ya asili. Hayo ndiyo anatakiwa yatumike tu, si vinginevyo. Ikiwa vingine ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima uzingatie. Tunapoenda kumalizia kwa kifupi, sikiliza. Ndoa ina mambo makuu manne ambayo kila mwanandoa lazima azingatie. Ndoa ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, na wala sio mpango mitara. Ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Mwanaume kuwa na wake zaidi ya wawili, watatu, wanne ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Mwanamke kuwa na wanaume wawili, watatu ni dhambi. Na leo katika ulimwengu wa leo, hata wengine huenda mnanisikiliza mahali pote mlipo na mnaonitazama, huenda una wanawake zaidi ya mmoja, wewe ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna namna nyingine na hakuna msamaha isipokuwa unatubu na kurudi kwa mke mmoja, utakuwa salama. Maana unapokuwa na mke zaidi ya mmoja, wewe ni mzinzi. Wewe ni mzinzi 100%. Na kuna wengine ni kweli hamjawa na wanawake katika nyumba zenu, ila mna vimada. Tunaomba tunapojifunza masomo haya, Mungu akusaidie urudi kwa mke wako ili uweze kuwa salama. Na we mama ambaye huenda una vimada, urudi kwa mume wako ili uweze kuwa salama. Jambo la pili tukasema ndoa ni mahusiano ya mwili mmoja. Kila mmoja anatunza haki za mwenzake. Hizo haki mtunzie mwenzako, usilete kufanya fujo nazo. Hakikisha ndio usalama wa maisha ya ndoa. Lakini tumesema jambo la tatu, hakuna talaka kwenye ndoa. Tumeeleza hizo sababu nne ambazo nimewaambia zinazoweza zikasababisha mtu akaoa au kuolewa tena. Ziko sababu tatu kama nilivyoziainisha. Lakini mwisho, ndoa ni mwanamume, ni watu wa jinsia mbili tofauti. Maana mtu anaweza akasema ndoa, mbona hata si mimi ni mwanaume mmoja na mwanamke na mwanaume mmoja na sisi tuko wawili na sisi tunawakilisha kuwa mwili mmoja. Hapana, huo ni uasi mkubwa ambao unaendelea katika ulimwengu wa leo. Ni kweli leo hatuwezi kufanya kama Mungu alivyoagiza kwa taifa la Israeli wakati wa Agano la Kale, lakini Mungu anatuagiza sisi leo tuweze kuzingatia hayo. Nipende kuwakaribisha tena kesho, karibuni katika masomo yetu ya familia. Kesho tutakuwa na somo la pekee sana tutakalojifunza adui mkuu katika maisha ya wanandoa. Yupo adui namba moja ambaye kila mwanandoa lazima mfahamu. Usikose somo la kesho tutakapokuwa tukiendelea na mafundisho yetu haya, maana tumekuja kujifunza ili kuona jinsi Mungu anavyoagiza taasisi hii ya mwanaume na mwanamke, ambapo ndipo chimbuko binadamu anazaliwa. Na lazima, ndio maana utashangaa mpaka siku 21 tunamaliza, utashangaa kwamba hatutamaliza. Maana ni taasisi ya pekee ambayo lazima tujifunze msingi wake vizuri. Lakini usisahau vijana, hatutakosa kujikumbusha mambo kadhaa yanayotuhusu, lakini pia wale ambao ni mtu mmoja na wale ambao ni wagane na wajane tutajifunza pia kabla hatujamaliza mikutano yetu hii. Mungu aweze kuwabariki sana. Zingatia hayo makusudi manne katika maisha yako, katika ndoa yako unapoishi, ili ndoa yako uweze kufurahia maisha haya tunapojiandaa kwa ajili ya ufalme ule wa mbinguni. Bwana awabariki. Niwaombe tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi ya pekee. Asante kutukumbusha miiko ya ndoa katika maisha yetu inayoweza ikasababisha tukizingatia kuwe na furaha na amani. Tusaidie. Ikiwa mtazamaji au msikilizaji yuko kinyume na taratibu hizi, msaidie anaporudi kwako, samehe dhambi yake na kumfanya atengeneze ndoa yake ili mwisho afae kwa ajili ya uzima wa milele. Tubariki wale ambao tunatenda sawa sawa na mapenzi yako, endelea kutuongezea imani ya kutegemea na kutumaini zaidi. Asante kwa sababu Mungu ni mwema, utatubariki. Turudishe tena kesho kuendelea kujifunza mambo mengine yanayohusiana na changamoto na hasa adui mkuu katika maisha ya ndoa. Tunaomba utubariki na ubariki somo linalofuata kwa jina lako Yesu, amina. Bwana awabariki sana. Karibuni tena kesho. Basi jamani, mbarikiwe sana.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Hapana, hebu tusikizane vizuri. Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mungu awabariki sana ndugu wasikilizaji na watazamaji, lakini pia Mungu aendelee kumbariki Mchungaji Ndigani Ngondo kwa masomo mazuri sana.
Naam.
Nimefurahia somo la leo, lakini kikubwa zaidi ni kesho. Kesho. Nashukuru tangu kuanza kwa mikutano hii kwa habari ya ndoa nilikuwa mdogo, siwezi hata kukaa, lakini sasa ninatambaa, na huenda juma hili linapoisha, mikutano hii inapoisha, nitakuwa tayari nimekomaa na nikiwa tayari kuingia katika ndoa. Kumbuka mchungaji amesema kwamba vijana pia tutakuwa na mambo yetu ya msingi ambayo tutaelezana kesho. Tunashukuru kwa taarifa tunazoendelea kupokea kutoka vituoni huko. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Tumepata taarifa kutoka kwa mzee Yona Mdende na ametutumia na picha kutokea pale kituoni Isanga. Watu wengi wanaendelea kukutana lakini wakifuatilia mikutano hii.
Naam.
Vipi huko?
Bila kusahau Rombo Kilimanjaro kule, Mungu aendelee kuwabariki. Elisha Erasto naye anasema kwamba anaendelea kutupata kwa uzuri. Lakini kituo hiki Mlima Nuru Mwanza kule, unajua kanda ya Ziwa wanatubariki. Mbarikiwe sana kanda ya Ziwa huko kwa namna ambavyo mnaendelea kutufuatilia. Na huku tunampata Kelvin kutoka Mwanza, anasema anabarikiwa. Lakini kuna familia ya Mwalimu Isaya Baseka anasema kwamba wanaendelea pia kubarikiwa.
Na wao wanasema pia wako watu wazima watatu na mtoto mmoja. Lakini moja kwa moja tuende Njombe.
Naam.
Njombe, Zakaria Sadatale anasema kuna watu zaidi ya 79 ambao wamekutana wanaendelea kufuatilia mikutano hii. Kule Rwesinga Kyerwa, huku ni kwa watani zangu kule Kagera. Brighton Agostino kwa mara nyingine tena anaendelea kusema kwamba wanatupata vizuri.
Naam.
Mama mchungaji Mwaipopo kutoka Mbeya mjini, tunakushukuru sana. Yeye anasema anaendelea kubarikiwa kutokea pale nyumbani aliko. Hani Kilombero, Makomero, Igunga huku. Mungu aendelee kuwabariki sana mnapoendelea kutufuatilia. Kumbuka tunaendelea kupokea taarifa kupitia katika namba 0620.
56 58 37. Labda turudie tena 0620 56 58 37.
Kwa namna moja ama nyingine, kama huenda umepitwa na vipindi hivi, usiache kutufuatilia kupitia Big Star 106.5 ambao kuanzia saa 4 usiku hivi vipindi vinarudi tena. Kwa hiyo usiache kutusikiliza, lakini pia unatupata moja kwa moja kupitia Rock FM 96.9.
Nukta 9.
Mungu aendelee kuwabariki unapoendelea kutufuatilia wewe ndugu msikilizaji.
Naam.
Lakini Star Religion moja kwa moja kutokea hapa Mbeya Ikulu.
Ikulu. Naam, naam. Lakini pia abarikiwe kaka Mkeni, namuona kwa mbali akiwa na tabasamu. Kumbuka ya kwamba huyu ni mwenyekiti msaidizi wa chama cha ATAPE Nyanda za Juu Kusini, anatupata mubashara. Barikiwa.
Kwa hakika ni jambo linalotia moyo, hasa unapoona meli yetu inavyoendelea kukata mawimbi tunapoendelea na mikutano hii. Tunapoingia katika kipindi kingine cha hotuba kuu, niwakaribisheni nyote tuandae mioyo yetu na nafsi zetu. Kama una Biblia yako kaa nayo, una daftari lako kaa nalo, notebook iandae kwa ajili ya huduma hii. Lakini basi anakuja kwetu mchungaji,
Jericho Kasiba kwa ajili ya ombi, lakini pia na kutusomea fungu kuu kutoka kitabu cha maandiko matakatifu Biblia.
na baada ya hapo tutasimama sote kuimba wimbo wetu mkuu wa mkutano, Tumekaribia Nyumbani.
Tumekaribia nyumbani.
Mungu akubariki tunapoingia katika huduma hii kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Fungu letu kuu la mkutano linapatikana katika kitabu cha Wafilipi 3 na ule mstari wa 20. Linasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Narudia, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Nawaalika tusimame ili tuweze kuomba. Mungu wetu, Baba mwema mtakatifu, muumbaji na rafiki yetu mpendwa, tunakushukuru sana kwa ajili ya mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani ambayo imekuwa mbaraka sehemu nyingi katika nchi yetu ya Tanzania na sehemu mbalimbali. Jina lako litukuzwe sana. Ninamleta mtumishi wako Mchungaji Kenani Mwasomola atakaposimama jioni ya leo, naomba mkono wako uonekane, maneno atakayoyasema yaweze kutubariki sote tunaosikia na wale tunaotazama sehemu mbalimbali katika vituo mbalimbali kutoka katika nchi yetu. Mungu wetu, asante kwa kuwa mkono wako tumeuona tangu tumeanza mikutano hii, umekuwa mwema sana kwetu. Asante sana Baba wa mbinguni. Naamini umesikia maombi yetu jioni ya leo, kwa sababu tumeomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.